Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kuaga ambapo ipo pia na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Judge mkuu wa wilaya ya Moshi mjini, Kippi Warioba, huyu hapo anatembea taratibu, anaanza kwenda kuaga. Yuko ile jeneza la kwanza kabisa la ule mtoto. Taratibu na viongozi mbalimbali wanaenda, viongozi wa dini, wanapita, wanashuka kwenye hii ngazi taratibu taratibu. Mvua inanyesha na viongozi mbalimbali wanashuka kwa ajili ya kuweza kuanza zoezi hili la kuaga. Kama nakwambia mtazamaji wa TBC Taifa, TBC 1, basi kidogo mvua inanyesha, lakini zoezi linaendelea, halijasimama. Sasa ni zoezi la kuaga na ni walioanza kuaga ni viongozi. Yanafunguliwa majeneza mengine ili kwa ajili ya kuaga, na badala ya hapo ili waweze kuchukuliwa majeneza haya na kuendelea na taratibu mwingine kama ulivyopangwa, hasa ni kuchukuliwa ndugu zao kwa ajili ya maziko sehemu mbalimbali, kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba ni janga hili limekuta mikoa mitatu, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea badala ya hapo. Kwa hiyo maiti zitachukuliwa na kupelekwa kwa ajili ya maziko katika mikoa hiyo iliyotajwa, yani katika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, lakini pia mkoa wa Manyara. Kwa hiyo na ndugu zao wako hapa tayari kwa ajili ya kuchukua miili ya wapendwa wao na kwenda nao kwa ajili ya maziko. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira anapita hapa kwa ajili ya jeneza na anapita kabla ya kuelekea kule mbele kabisa kule akiongozana na viongozi mbalimbali wa serikali, vyama na wa dini wako hapa ambao tupo nao pamoja kwa ajili ya tukio hili. Naona wapo wanapita mbele yetu hapa, wanapita wakiendelea na zoezi hili la kuaga. Mvua nayo inanyesha, kwamba hali inakuwa tete kidogo kutokana na mazingira yenyewe ambayo sio mazuri kutokana na eneo ni kuna maturubai machache sana na watu waliokuwepo ni wengi, kwa hiyo inafanya zoezi liwe gumu, na badala ya viongozi hawa kumaliza kuaga ndipo wananchi wa kawaida nao wataingia kwenye kuaga, na badala ya hapo ndugu watachukua miili ya ndugu zao kwa ajili ya shughuli nyingine ya maziko. Kwa hiyo kama nakwambia, zoezi linaendelea hapa na mvua inanyesha, na sasa hivi ni viongozi kutoka jukwaa kuu ambao wanapita mbele hapa, na badala ya hapo ndipo wataendelea na zoezi jingine, lakini sasa hivi zinafanyika ile zoezi la kuaga. Zoezi la kuaga kwa viongozi, kama nakwambia, viongozi wa serikali, dini pamoja na viongozi mbalimbali wako mbele yetu wanapita hapa. Badala ya hapo, kama nilivyokuambia, watapita viongozi mbalimbali, watapita wananchi sasa nao kwa ajili ya kuaga. Watu ni wengi, lakini eneo hili kutokana na maturubai yaliyotegwa ni machache, kwa hiyo sisi imekuwa gumu kidogo kutokana na hali ya hewa, mvua inanyesha kama nilivyokuambia toka juzi. Mikoa hii ya kaskazini imekuwa na mvua sana. Kwanza Ijumaa nakumbuka tulikuwa pale jijini Tanga, mvua kubwa ilinyesha. Jana pia mvua ilinyesha toka tunatoka Tanga tunakuja hapa mkoani Kilimanjaro, mvua ilikuwa inanyesha. Leo pia asubuhi tuliamka hapa kulikuwa na jua, leo ilikuwa nzuri ya kupendeza, lakini ilipofika mida ya saa 7 hivi hali ikabadilika ghafla na mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo ndio hivyo hali inaendelea, lakini lazima tuendelee, hatuwezi kusimama. Na viongozi wao wakishamaliza kuaga wanaondoka, ambapo watabakia viongozi sasa, wananchi watapata nafasi ya kuaga. Umeona Das wa wilaya ya Hai, Bi Upendo Wela yupo hapa naye anapita mbele. Kama unajua tuliwahi kuwa naye TBC mpini ya nyuma, sasa hivi yupo kiongozi.
Kwa ajili ya kuaga na sasa tunaelekea sasa mbele huku watu wakiwa wanaaga sasa na watu wanaelekea kujipanga kwenye mstari, na kuna udongo, kuna tope nyingi sana hapa, kwa lazima kuwe na uwe na mkakamavu, uwe na stamina ya kutosha, ama sivyo utakuwa uwezo. Polisi wanawasimamisha watu kwamba wasubirini utaratibu, utaratibu utakapotangazwa nao wataingia, kwa watu wasubiri. Kutokana na hali ya mvua inafanya baadhi ya watu waamue kama wafanye haraka haraka na kuondoka, lakini ndio hivyo. Ya zoezi linaendelea, zoezi linaendelea, zoezi la kuaga.
Kwani tunasongamana sana, tusubiri utaratibu, taratibu ya watu.
Twende. Aha. Watu wanaambiwa wasubiri utaratibu waweze kuelekezwa kile ambacho kitatolewa.
Tusubiri utaratibu, tusubiri utaratibu jamani.
Aha. Wasubiri utaratibu, wataelekezwa.
Niombe pia tukate njia, tukate njia kwa ajili ya viongozi wetu, magari yao kupita.
Wasubiri utaratibu, kuelekezwa. Watu tayari wote wanataka kwenda kuaga, lakini wanaambiwa wasubiri utaratibu,
Niombe njia kwa ajili ya magari ya viongozi hapa mbele tafadhali.
wataambiliwa. Aha.
Niombe njia kwa ajili ya msafara wa mheshimiwa mgeni rasmi, tupate njia hapa mbele.
Viongozi wanamaliza maliza, wanamalizika malizika viongozi. Aha. Alafu badala ya hapo waendelee na shughuli zingine. Aha, watu wanamaliza malizia kuaga, badala ya hapo ndio endelee na shughuli zingine. Watu mbalimbali punde tu hivyo wataingia hapa. Aha. Wananchi wataingia hapa kwa ajili ya kuingia kwenye shughuli hizi za kuaga. Na mvua bado inanyesha ingawa imepungua kidogo.
Nitaomba tutakata mstari kidogo kwa dakika moja kwa upande wa hii barabara ya magari.
Aha. Aha, kwa ajili ya badala ya hapa kama nakwambia, mili itachukuliwa na ndugu zao kwa ajili ya maziko.
Ulioko mbele mwende taratibu. Namna hii.
Itatangazwa baada.
Boka sipite, scout wote sipite.
Kama nakwambia kwamba msiba huu mzito umekumba mikoa mitatu ya kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara.
Asante, taratibu. Fungueni njia hapo wapite. Bado tunaona magari ya viongozi yaje.
Bado tunaendelea, foleni tayari imekwisha kuanza
Ya tunaomba skauti mfunike mili, hali ya hewa hairuhusu.
ya watu mbalimbali. Wanaambiwa kwamba ifunikwe mili, inafunikwa na zoezi linasitishwa kutokana na hali ya hewa ya mvua.
Tunaomba ifunikwe mili na zoezi hili tutasitisha kutokana na hali ya hewa. Skauti tunaomba
Kwa hiyo zoezi hili linasitishwa, kwa hiyo zoezi la kuaga linasitishwa kwa haraka kutokana na hali ya hewa ya mvua.
tusaidie zoezi kutokana na hali ya
Kwa hiyo watu watachukua mili na kwenda kwa ajili ya maziko ya tangazo hilo. Mili imefunikwa tayari na sasa ndugu watakuja kuichukua mili hii kwa ajili ya kuondoka nayo kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo zoezi la kuaga limesitishwa rasmi, huku viongozi wakiwa wameshamaliza kuaga na wameondoka. Kwa hiyo hapo tuongee na watu wawili watatu. Habari ya mchana, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Mheshimiwa Diwani Kiwelu, ni diwani ya kata ya manispaa ya Moshi.
Ehe. Okay.
Kwa kweli tunasikitishwa sana na kitendo hichi cha vifo ambavyo vimetokea vya watu 20 kwa wakati mmoja. Kwa kweli ushauri wangu ni kwamba watu wajipime katika imani ambazo wanazifuata. Imani zingine zinaleta madhara ambayo tunaweza kuepuka. Ndio ushauri wangu.
Diwani wa hapa Moshi.
Manispaa ya Moshi.
Nadhani tukio kwenye kata yako.
Nimefiwa na ndugu yangu pia ambayo anatokea kwenye kata ya Gawi.
Pole sana.
Asante. Lakini tunaenda kumzika Boma Ng'ombe
Boma Ng'ombe, mimi lini?
Jumatano.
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 Okay, pole sana na kila la heri.
Asante sana.
Okay, asante sana. Tuzungumze na watu wawili tatu, tusikilize, tuzungumze na mama hapa. Mama, pole sana. Mama naona ana haraka. Pole sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Reverend Titus Podumi.
Okay.
Ndio.
Ehe, na kuna ndugu yako ambaye amefariki hapa?
Ya, hakuna ndugu yangu, lakini kuna baadhi ya marafiki ambao waliweza kuathirika na hii hali ya mkanyagano na huu msiba ambao umetokea.
Kujitambulisha moja kwa moja, unaonyesha kwamba wewe ni kiongozi wa dini. Hili lina funzo gani kwenu nyinyi viongozi wa dini?
Kwa sisi lina funzo kubwa. Jambo la kwanza, katika misingi ya Biblia, katika msingi wa Biblia kwa mimi Mkristo, ya kwamba Biblia kama Biblia ina utaratibu wa kila jambo kufanyika. Kwa mfano, katika misingi ya mafuta, Biblia inasema watasema mafuta upako. Neno upako maana yake ni kupakwa, sio Kanyaga. Yaani mafuta katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia haikuruhusu yakanyagwe. Yesu mwenyewe amesema nimepakwa mafuta. Nimepakwa mafuta. Mafuta unampaka mtu hata kama ni kwenye mguu, kama mchungaji au padri, unatakiwa umpake mtu kwa mikono yako, lakini si kukanyaga. Sababu swala kukanyaga mafuta ina madhara makubwa, kwa sababu kibibilia kwanza Yesu Kristo anaitwa mpakwa mafuta. Maana yake unapoyakanyaga unamkanyaga Kristo.
Sawa, kwa kifupi sana, ukiangalia waathirika wengi wa tukio hili ni wanawake.
Yeah.
Hili kwenu nyinyi viongozi wa dini linakuwa linaleta funzo gani, na unadhani kwa nini wengi wanawake?
Ya, kwa sababu katika ulimwengu tulionao, hata wakati wa kitabu cha Mwanzo Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa, na watu wengi wenye shida kwa sehemu kubwa za kiroho ni wanawake. Kumbuka hata wakati wa Adamu na Hawa, aliyegafilika kudanganywa na shetani alikuwa mwanamke, hakuwa mwanamume. Kwa wanawake ni wepesi sana kutekwa na vitu kulingana na hali zao za udhaifu na mapito wanayopita katika maisha. Kwa hili ni jambo ambalo hata katika Biblia zamani, hata wakati wa Yesu wanawake walikuwa ni wengi kuliko wanaume. Yeah.
Asante sana. Kumbusha na jina lako?
Naitwa Reverend Titus Paul Dumi, Kanisa la Baptist.
Kanisa gani? Asante sana.
Barikiwe.
Haya, sawa sawa, mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea. Haya basi, kwa hadi kufikia hapa tuseme tu tumefikia tamati katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja hapa wa Mashujaa hapa mjini Moshi. Watu bado wapo na unakumbuka ile zoezi la kuaga limesitishwa kutokana na hali ya hewa ya mvua kuwa kubwa, kwa hiyo zoezi limesitishwa, lakini viongozi wamekwisha kuaga. Basi sisi hatuna la ziada, tuseme tu asante sana kwa niaba ya msimamizi Sauda Shimbo, lakini pia na mpiga picha wetu Silvanus Moki, hatuna ziada, tuseme tu asante sana. Endelea kutazama ndugu za TBC, ukweli na uhakika. Mchana mwema, mimi ni Evans Mhando, kwaherini, endelea kutazama TBC.